28 Oktoba mwaka 2020, Tanzania itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani.
Kura yetu inatupa nguvu ya kujenga Tanzania tunayotaka kwa miaka 5 ijayo.
Lakini kama tukitimiza wajibu wetu.
Hebu fikiria.
Tarehe 28 Oktoba tutamchagua rais ambaye ndio kiongozi mkuu wa nchi,
wabunge watakaotuongoza
na madiwani watakaosimamia utekelezaji wa miradi katika kata zetu.
Ikiwa idadi ya wapiga kura milioni 29,188,347, tutaamua kutumia haki na wajibu wetu wa kikatiba kwa maendeleo ya nchi yetu.
Nenda kapige kura.
Kura yako ina nguvu ya kutengeneza ajira kwa vijana.
Kura yako inakupa nguvu ya kujenga vituo vya afya na miundombinu bora.
Nenda kapige kura.
Kumbuka, tarehe 28 mwezi wa 10 inaweza kukuta unaumwa.
Nenda kapige kura.
Ama ikakukuta na uvivu au na uchovu.
Nenda kapige kura.
Unaweza kudanganywa na wanasiasa ambao sio wazalendo.
Kama ahadi zao hazijengi amani ya nchi, hazina thamani kwako.
Kama hazijengi nchi, usizipe masikio yako.
Na kama hazituunganishi sisi kama nchi, achana nazo kabisa.
Tanzania ndio mimi.
Mimi na wewe.
Tuishi kwa amani.
Tuijenge nchi yetu.
Nitapiga kura.
Nitapiga kura.
Nitapiga kura.
Nitapiga kura.
Nenda kapige kura.
Tuishi kwa